Jasho lako haliwezi kupotea, lazima tu litarudi. Kwa hiyo usiwe na hofu dadangu, vitu vyako utavipata. Jisikie amani kabisa, jisikie huru, vitu vyako vitarudi.
Karibu kwenye kigoda cha adhabu. Mwaka huu ni wako, utapelekewa moto mpaka unye kwa sababu ya upuuzi wako, ewe mjinga mmoja. Na sheria za humu hauruhusiwi kupiga kelele yoyote, hata kama unapelekewa moto kiasi gani. Tumikia siku zako tatu za adhabu. Endapo utapiga kelele, utasubutu kupiga kelele, basi adhabu yako itazidi mara mbili ya hiyo uliyopewa. Adhabu inaanza.
Wewe. Kwa Kwanza kabla hujakimbia, jiulize, una mbio za kunizidi mimi? Lete kamba. Lete tochi. Sasa ole wako unyanyue hilo kapu lako kupiga mayowe na kusambaratisha ubongo.
Patrick, mbona upo huku?
Mimi nipo tu hapa nimepumzika kidogo. Yaani unajua dada, yani nimechoka, yani nimechoka, yani mwili mzima yani unauma, yani nimechoka kwa kweli.
Alafu mbona umechakaa hivyo?
Unajua ndani ya siku hizi tatu nilipata kazi. Nilipata kazi yani ya kubeba zege, kupandisha zege kwenye gorofa wanajenga.
Yeah.
Kwa hiyo siku tatu hizo zote tumefanya hiyo kazi ya zege. Yaani ndio maana leo ndo nimerudi, yani ndio maana yani nimechoka, ndio maana nimekaa hapa ili sasa nipumzike kidogo kisha nielekee geto. Vipi na wewe? Naona upo haraka haraka, vipi kuna tatizo gani? Kuna shida?
Yaani hawezi kuamini Patrick. Muda huu unavyoongea na wewe hapa, ningetakiwa niwe mjini katika biashara zangu, lakini mpaka sasa hivi nipo hapa. Yaani mwili wangu wote unatetemeka.
Sasa kama ilikuwa uwepo mjini na hivi sasa upo hapa, yani kuna tatizo gani? Yani kwani kuna shida gani mpaka ukawepo hapa?
Yaani wakati naelekea kwenye biashara zangu nikaona nipite pale kwa mama Mau nikachukue deni langu. Sasa wakati napita pale kwenye ule uchochoro, Hamadi, nikakutana na kibaka. Akachukua vitu vyangu vyote, akachukua simu yangu, pochi yangu na pesa zote nilizokuwa nazo. Hapa nilipo sina hata shilingi 100.
Pole sana dada yangu.
Asante.
Na umesha ripoti labda kwa polisi, kwa mjumbe labda?
Hapana. Sijaripoti popote.
Ilikuwa ufanye hivyo, lakini ngoja mimi huyo mtu nitamtafuta na nitatoa pia taarifa kwa mjumbe na kwa polisi pia atatafuta, atakamatwa. Vitu vyako vitarudi tu.
Utamtafuta?
Nitamtafuta. Kwa hiyo usijali kabisa dada yangu, vitu vyako vitarudi.
Sawa.
Kwa hiyo usihofu.
Sawa, haya.
Ila unajua katika hii dunia siku zote hakuna kitu cha bure bure. Yaani hauwezi pata kitu tu bure bure, lazima ukitolee jasho. Yaani namaanisha jasho lako haliwezi kupotea, lazima tu litarudi. Kwa hiyo usiwe na hofu dada yangu, vitu vyako utavipata. Jisikie amani kabisa, jisikie huru, vitu vyako vitarudi. Mimi nitashughulika na hilo, nitamtafuta na pia nitatoa taarifa hapo nilipokuambia. Vitarudi vitu vyako, kwa hiyo usiwe na wasi.
Haya, basi ngoja mimi nielekee nyumbani nikajua utaratibu mwingine wa kufanya.
Ya, sawa. Ila pole sana.
Asante.
Ndio maisha sasa. Sio kama yule mpulizi ananiambia eti nikabebe zege. Mimi naanza kuchafuka afu kazi kama hizi rahisi kama hii. Tu unakwapua tu chapo unachukua mzigo kama mzigo mzuri. Yule jamaa mshenzi kweli. Wow. Tambo hilo bwana, bwana eh. Mimi naweza kuliuza 200,000. Pata mpunga wa kutosha bwana. Wow. Na kitu kingine kingine huko. Na kitu. Ndio maisha. Nini tena hiyo? Nini tena hiyo?
Unajifanya mporaji mzuri eh? Eh? Sasa rudisha hiyo pochi haraka, la sivyo utakula makofi mpaka para lako liwake moto. Chukua hiyo pochi urudishe haraka, sije nikakufanya kitu mbaya.
Dada. Dada samahani. Dada. Dada. Naomba nisamehe. Nilipitiwa tu. Kila kitu kipo humu kwenye pochi yako. Naomba chukua pochi yako. Naomba nisamehe sana. Sitarudia tena dada. Pochi yako hii hapa. Kila kitu kipo humu. Naomba nisamehe sana dada yangu. Yeah.